بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni kwenye darasa la leo. Darasa la leo ni kuhusu mavazi au nguo. Suruali, suruali, shati, shati, rinda, rinda, saruni, saruni, kocho au chupi, kocho au chupi, kaptura, kaptura au bombo, kaptura au bombo, joho, joho au koti, koti, kikoi, kikoi, kanzu, kanzu, buibui, buibui. Suruali, suruali ni nguo ambayo inavaliwa na watu, iko na sehemu mbili ama iko na nafasi mbili za kuweka miguu. Suruali. Shati, shati ni kama hii, kwa Kiingereza shirt, imetoka kwa jina la Kiingereza shirt, shati. Rinda, rinda ni nguo ya wanawake ama vazi la wanawake linalotoka kwenye mabega mpaka miguuni, ndio linaitwa rinda. Saruni pia ni nguo la wanawake linalovaliwa kutoka kiunoni mpaka kwa miguu, kuteremka hadi kwa miguu. Kocho au chupi, kocho au chupi ni suruali ya ndani, suruali ambayo inavaliwa ndani ya suruali nyingine. Kaptura au bobo ni suruali fupi, suruali ambayo ni fupi imefika kwa magoti ama chini ya magoti, lakini haijafika kwa kule chini kwa miguu ama kwa nguyu za miguu ama mafundo ya miguu. Joho au koti, joho au koti ni vazi linalovaliwa juu ya shati. Joho au koti. Kikoi ni vazi ambalo linafungwa na wanaume kwenye kiuno, linafanana kama saruni ama rinda, lakini ni la wanaume, wanafunga kwenye kiuno. Kanzu ni vazi la wanaume wa Kiislamu ambalo ni vazi refu linatoka mabegani mpaka chini kwa miguu. Buibui ama baibui, buibui ama baibui ni vazi la wanawake wa Kiislamu ambalo wanajitanda, wanafunika kuanzia kichwani mpaka miguuni. Vazi la wanawake wa Kiislamu ndio inaitwa baibui ama buibui. Suruali are the trousers. The trousers, suruali. Shati is from the English word shirt. Shirt is shirt. Rinda, rinda is a dress. A dress which comes from the shoulders all the way down. It is worn by women. So this is a women attire. So it is worn by women. The dress, rinda. Saruni is the skirt. Saruni is the skirt. It is worn by women, which is worn from the waist all the way down. So saruni, it can be up to the knees, it can be below the knees. So this is the skirt, but it comes from the waist. Kocho au chupi, this is the underpant or the underwear. The underwear, what is worn inside the trousers or inside the clothes. The underwear, kocho au chupi. Kaptura au bombo, kaptura au bombo, these are the shorts. Joho au koti, joho au koti, this is the coat. Kikoi, it is something worn by men, which is worn here on the waist. It is open. They put it over their head, then they put it all the way to the waist, and then they wrap it around the waist. So this is called the kikoi or the loincloth. Then kanzu. Kanzu is a robe, an Islamic robe.
It looks like a dress, but it is worn by men. It is a long robe which is worn from the shoulders all the way down as one piece. It does not have any holes for the legs, so it is one complete. So this is the robe there, which is worn by the Muslim men. And we have the buibui. Buibui, it is worn by Muslim women, which covers all their body. They cover themselves from the head all the way down to their feet. So this is called the buibui. Some people, they pronounce it as baibui, baibui. So suruali are the trouser, shati is the shirt, rinda dress, saruni skirt, kocho au chupi is the underwear, kaptura au bobo the shorts, joho au koti coat. Like the way the word koti, Kiswahili, it is borrowed from the English word coat, but in Kiswahili you have joho. Kikoi is the loincloth for men. Kanzu is the robe that is worn by men, the Islamic men, the Muslim men. Buibui, it is worn by the Muslim women. It is an attire that covers the whole body, the jalbab or the hijab for the Muslim women, buibui. Na huu ni msamiati wa baadhi ya majina ya mavazi katika Kiswahili. Kuna mavazi mengine ambayo hatujayataja, labda Mwenyezi Mungu akijalia tutayataja kwenye darasa lingine. Hapa ndipo tunatamatisha darasa letu kwa leo. Wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.